Tukiwa huko huko Mashariki ya Kati, tunamtazama Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Bwana Netanyahu ameukataa mpango wa Trump kuhusu ukanda wa Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hakubaliani na mpango wa Gaza uliotangazwa na Rais Donald Trump na kuungwa mkono na kundi la Hamas na kujitenga kwa kiasi fulani kwa mshirika wake Donald Trump. Waziri Mkuu huyo Bwana Benjamin Netanyahu ametupilia mbali mpango huo kuhusu Gaza uliotangazwa na Trump mwezi uliopita na kusisitiza kwamba jeshi la Israel halitaondoka wala kuondoa chochote kwenye eneo hilo la Kipalestina hadi Hamas itakaponyang'anywa kikamilifu silaha zake. Netanyahu aliliambia baraza la mawaziri kwamba Israel imeukataa waraka wa vipengele 15, ingawa alisema bado wanajadiliana na Marekani mikakati kwa ajili ya ukanda wa Gaza, matamshi ambayo pia aliyatoa wiki iliyopita. Hili linaendelea kudhihirisha kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu haendani na baadhi ya sera za rais wa Marekani Donald Trump. Ili mradi tu mimi ni waziri mkuu, taifa la Palestina halitaanzishwa, sio Gaza wala Yudea na Samaria, si Fantastan na si Hamastan. Kuhusiana na masuala fulani yanayojitokeza kwenye taarifa za habari hivi karibuni, nataka kusahihisha hapa. Israel inakataa hati ya vipengele 15. Nilisikia watu wakisema haukusema. Kwa hivyo nasema tena, Israel inakataa hati ya vipengele 15. IDF haitaondoa chochote hadi Hamas itakaponyang'anywa silaha. Na ninaposema kunyang'anywa silaha Hamas, namaanisha silaha hizo nzito walizokuwa nazo, silaha zote kwa ujumla, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Netanyahu pamoja na kukataa mpango huo, bado alimwelezea Trump kuwa ni rafiki mkubwa zaidi wa Israel katika ikulu ya White House, ingawa aliweka wazi kuwa alikuwa tayari kumpinga pale inapohitajika na kuongeza kuwa Israel tayari ilikuwa imewasilisha pingamizi kwa Marekani. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump aliusifu mpango huo kama hatua muhimu kuelekea amani. Alipowasilisha alisema kwamba vikosi vya Israel vingeondoka baada ya zoezi la kuwapokonya silaha Hamas kukamilika. Vikosi hivyo vinadhibiti zaidi ya nusu ya eneo hilo dogo la Palestina lenye kama wakazi milioni 2 ambalo kwa kiasi kikubwa limeharibiwa na mashambulizi ya Israel. Ikulu ya White House haijatoa tamko kuhusiana na taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel. Mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Basem Naim amesema wao wataendelea kusimamia mpango mkakati huo, na kundi hilo linatarajia wapatanishi wa Marekani kumwekea shinikizo Netanyahu ambaye pia anakabiliwa na mivutano ya ndani ya kisiasa huku akihangaika kujiimarisha kabla ya uchaguzi ujao uliopangwa kufanyika Oktoba 27. Kura za maoni zinaonyesha kwamba mpango huo haukubaliki na kambi ya Netanyahu ya mrengo wa kulia, na wajumbe wa baraza lake la mawaziri la mrengo wa kulia wamehimiza wachane nao. Netanyahu ameapa kutoiruhusu Iran kuwa na silaha za nyuklia pia. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alizungumzia mashambulizi yanayofanya Iran kwenye mataifa mengine ya kikanda na kuapa kamwe hatokubali taifa hilo kuwa na silaha za nyuklia, ama kwa makubaliano au bila ya makubaliano. Iran inashambulia mataifa yote kwenye ukanda wetu, kasoro taifa moja tu haijashambulia, taifa la Israel. Hajatushambulia hadi sasa, anaweza kutushambulia. Lakini kwa nini wiki kadhaa zimepita na hatujashambulia? Kwa sababu anajua majibu yetu ni makali ikiwa atafanya hivyo, alisema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Iran imekuwa ikishambulia kambi za Marekani zilizopo kwenye mataifa jirani kulipiza mashambulizi ya Marekani katikati ya vita vinavyoendelea baina ya mataifa hayo. Kadhalika, Iran ilikuwa ikifanya mashambulizi katika maeneo ambayo yalikuwa yakiendesha mashambulizi dhidi yake. Na jambo pekee ambalo kwa namna moja ama nyingine imeelezwa, lao Israel ingejiunga na vita hivyo katika kipindi cha hivi karibuni kama ilivyofanya katika siku 40 za kwanza za vita, ni wazi Iran ingeshambulia vibaya Israel. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.